Huko Zanzibar, hospitali kuu ya rufaa ya Mnazi Mmoja imeanzisha mfumo mpya wa kusajili taarifa za wagonjwa kwa njia ya kielektroniki ili kuweza kuhifadhi taarifa za mgonjwa kwa njia ya kisasa. Mfumo huo umeanzishwa ili kuwarahisishia madaktari na watoa huduma katika hospitali hiyo kutunza kumbukumbu za wagonjwa kwa haraka na kuongeza ubora wa huduma hospitalini hapo. Mwandishi wetu Mtumwa Said ana taarifa zaidi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuimarisha huduma za afya kwa kuweka miundombinu itakayowezesha wafanyakazi katika hospitali ya Mnazi Mmoja kupata takwimu sahihi za wagonjwa kwa kuanzisha mfumo wa kutunza taarifa kwa wagonjwa kwa njia ya kielektroniki. Azam News inapiga kambi katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja ili kuona namna mfumo unavyofanya kazi na kuweza kurahisisha upatikanaji wa taarifa za wagonjwa kwa haraka zaidi.
Tunaweza kuvibaini vile vyeti ambavyo, kwa sababu kuna madaktari tumewapa vyeti vile wanaandika dawa nyumbani, lakini mgonjwa anafuata dawa hapa. Kwa hiyo ile pia itapunguza kidogo ule uwezekano wa kupotea dawa kwa wale wagonjwa ambao hawajafika hospitali.
Mfumo huo utaweza kuondosha utaratibu wa kutunza kumbukumbu za wagonjwa kwenye madaftari, makabrasha na kuongeza kasi ya utoaji wa huduma mbalimbali katika hospitali hiyo.
Tunafurahi kuona kwamba na sisi hospitali yetu sasa hivi inajaribu kwenda sambamba na hospitali zilizoko duniani kuweza kubadilisha mfumo wa kuondokana na makaratasi au vijidaftari hivi vidogo vidogo vya kumwandikia mgonjwa matibabu na kupata dawa, ili tuende kwenye mfumo wa kiteknolojia wa digital sasa hivi ambao wanaita EMR.
Sasa hivi tunatumia makaratasi mpaka umwandike mgonjwa kama mara mbili mara tatu, time nyingine anakuponyoka unamsahau. Lakini kwa kutumia mfumo hakuna mgonjwa ambaye atakayekuwa ataponyoka.
Kitengo kitakuwa kipo kwa ajili ya kusolve hizo changamoto kwa kushirikiana na madaktari na manesi na wafanyakazi wengine wanaohusika. Kwa mfano, kutoa training za daktari aweze kukabiliana vipi na mfumo pamoja na nesi.
Mfumo huo umeanza katika maeneo matatu ya hospitali ya Mnazi Mmoja ikiwemo mapokezi, maabara na sehemu ya kutolea dawa.
Huu mfumo ulioanzishwa ni mzuri kwa sababu unaweza ukaepusha baadhi ya matatizo. Sometimes unaweza ukapata maradhi ukaandikiwa dawa ambazo wewe ukitumia zinaweza zikaku affect ama zitakuathiri. Kwa hiyo utaporudi tena hospitali, yani ukimweleza dokta itakuwa ni njia rahisi kujua kwamba kama pengine dawa zimekuathiri akutafutie dawa nyingine ili uweze kupata matibabu.
Sasa kusema la kweli inaturahisishia sana kwa sababu system ambayo tulikuwa tunatumia mwanzo ni kutumia mabuku na kutumia vyeti. Lakini nowadays tunatumia kompyuta, kwa everything nafanya kwenye kompyuta. Habari ya kuchukua kutumia vyeti imepungua na kuandika kwenye mabuku.
Mfumo huu sasa utaweza kuisaidia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupata takwimu sahihi za wagonjwa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, sambamba na kuweza kutambua wagonjwa wangapi wametibiwa na wangapi hawajatibiwa katika hospitali kwa siku. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam.